Akamwokoa Nabii Musa, akamwangamiza Firaun. Kwa hiyo sisi tunafunga shukran lillah, kuadhimisha siku hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume akasema nahnu aula bi Musa minkum, sisi ndo tuna haki zaidi kumuadhimisha na kumsherehekea ushindi wake Musa kuliko nyinyi. Akaamrisha watu wafunge na yeye akafunga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inaonyesha wazi kwamba matukio makubwa makubwa yaliyotokea katika dini yana sehemu yake katika umma. Haikuwa hija, ndugu zangu Waislamu, isipokuwa vile vile ni dhikrayat, ni kumbukumbu. Unaposimama makamu Ibrahimu ukasali, unakumbuka jinsi aliposimama Ibrahimu akaijenga Al-Kaaba. Allah anasema wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Unapokwenda Safa na Marwa unakumbuka Sayyida Hajira alipokwenda Safa na Marwa. Unapokwenda ukapiga ramyul jamarat unakumbuka Sayyidina Ibrahim alipokwenda akamtaka kumchinja mwanawe, akamwona Ibilisi akampiga mawe. Zikrayat ni kumbukumbu ambazo zinaacha athari katika nyoyo za Waislamu. Na kuadhimisha maulidi ya Bwana Mtume si lingine, ni kumbukumbu ya kumtaja Bwana Mtume na kumuadhimisha, ambayo nayo inaacha athari kubwa kwa wafuasi wa Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume akafunga na Waislamu wengine wakafunga. Tusikilize adhan, tuendelee baadaye inshallah. Watukufu wa Islam, kabla huja kitolea hukumu kitu, sheria inasema angalia madhumuni ya kile kitu na yaliyomo ndani ya kile kitu. Usimwone mtu amesimama kaburini ukasema yule kafiri bwana, nimekwenda nimemkuta anaomba kaburi. Msikilize pale kaburini kasimama anafanya nini. Ukimsikia anasema nimekuja, nimekabiliwa na harusi ya mwanangu, nimekuja kwenu, sina uwezo mnipe, sina mali nileteni, nyinyi ndo wakubwa, nyinyi ndo kadha. Sasa utatafsiri kulingana na kile ulichokisikia anachokizungumza. Lakini huwezi kumwona mtu tu amesimama kaburini ukasema huyu ni mshirikina. Umemwona makaburini, pengine amekwenda kuzuru makaburi, amefika pale asema Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, assalamu alaikum ya dara qaumi minal mu'minina wal mu'minat ahla diyar. Anawasalimia, anafanya ziara, anataka kukumbuka kifo. Kwa hiyo kile ambacho atakifanya ndicho kitakachobaririsha au kitakachomweka katika hali ya hukumu. Sasa tukia hukumu maulidi, tusihukumu ni haramu au ni bid'a sayia au ni, bila ya kutizama kwani kuna kitu gani wanakifanya hapo wanaposema wanasoma maulidi. Usikurupuke kutoa fatwa juu ya jambo ambalo hujalijua vizuri. Usiwe na haraka. Umesikia watu leo kuna maulidi, hebu wasikilize wanafanya nini. Umefika utasikia bwana, sasa hivi wakati umefika, tutaanza hafla yetu kwa kusikiliza Qur'anul Karim. Analetwa qari, ahsanuhum sauta aqra'uhum, anasimama mbele yao, anaanza kusoma na kuratil na kujawid. Akishamaliza atasimama MC, microphone controller, atasema sasa hivi tumeshamaliza kusikiliza Qur'an, tutaanza as-salatu ala nabi. Hapo watu watakaa sawa na Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim fi hubbi sayyidina Muhammad nuru li badri huda mutayyam mali habibun siwa Muhammad khairil rasuli nabi mukarram miladu sayyidina Muhammad ummul qura baladun Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi. Hicho ndicho kinachofuata. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam. Ewe Mwenyezi Mungu msalie Mtume Muhammad, mtakie rehma. Hicho ndicho anachokisema pale, ndio salatu ala nabi. Kwa nini? Kwa sababu Allah akasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima fa nahnu nusalli alayhi. Allah amesema msalieni, sasa tunamsalia. Na nini maana ya maneno hayo? Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim fi hubbi sayyidina Muhammad mali habib siwa Muhammad miladu sayyidina Muhammad. Nazungumzia mapenzi yetu juu yake. Hatuna mpenzi mkubwa anayemshinda Muhammad. Amezaliwa Muhammad mji wa Maka. Basi hayo ndio yanayozungumzwa pale, hakuna kitu kigeni. Wanaofika pale wafahamu kwamba mtume ndo alomiliki nyoyo zetu, hakuna kipenzi mkubwa kuliko yeye. Mali habibun siwa Muhammad. Miladu sayyidina Muhammad ummul qura baladun muazzam, kuzaliwa kwake ni mama wa vijiji, baladun muazzam, mji uliotukuzwa. Kisha ikishamalizika salatu ala nabii, utasikia haya sasa tutaisikiliza faslu ya kwanza. Atasimama mwenye kughani kwa sauti nzuri, anaisoma faslu ya kwanza, na faslu ya kwanza ni ibara ya namna anavyotaka kuingia katika jambo. Abtadiu limla bismi dhati alaliya mustadiran faidha albarakati ala ma ana lahu wa aula wa uthanni, anakwenda bihamdin. Nimeanza kwa bismillah, naanza kufuatilia tena kwa alhamdulillah, kisha baadaye wa usalli wa usallimu ala nuri almawsufi, namsalia bwana mtume. Yote yanakuwa yanafungamana na yale yale malezi tuliyofunzwa na Qur'an. Kisha ikimalizika utasikia sasa inafuata faslu ya pili, anakuja mtu anaanza kughani mlango wa pili ambao usema wa ba'du fa aqulu huwa sayyiduna Muhammad ibn Abdullah. Mlango huu unaeleza nasabu tukufu ya mtukufu wa daraja, nasabu ya mtume huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, wasmuhu Shaibatul Hamdi humidat khisaluhu saniya. Anaeleza mtume ni mtoto wa nani, mtoto wa nani, mtoto wa nani, mpaka mwisho wa nasaba yake. Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Mu'ad ibn Adnan, mpaka mwisho wa Adnanun bila raib. Anaelezwa nasaba yake watu wapate kumhifadhi, watoto wetu waijue nasaba ya mtume. Hii ni sira. Maulid ni ibaratun an sirati nabawiya. Maulidi maana yake ni watu kwenda kusikiliza historia ya bwana mtume. Ukisikia naenda maulidini, maana yake naenda kuisikiliza sifa na historia ya bwana mtume, la aqalla wala akthar, sio zaidi ya hapo wala chini ya hapo. Na vitabu vyote ukisikia mtu katunga kitabu cha maulidi, ukifungua safahati zake zote ni historia ya mtume kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ndio maulidi maana yake. Maulidi hakuna maana mengine yoyote. Kitabu cha Barzanji, kitabu cha Sumtu Durar, maulidi yoyote wanayosoma ni historia za bwana mtume Muhammad. Sasa je, kuisoma historia ya bwana mtume ni haramu? Ni bid'a? Ni makruh kumtambua mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Au ni kitu ambacho tumehimizwa tukifanye? Basi ndio kitu kinachofuatia. Inakwenda mpaka milango inafika kutaja milango mingine alivyochukuliwa mimba yake. Inakuja mpaka inafika anaelezwa mtume yeye mwenyewe alikuwa vipi, na mpaka sisi tunafika mara nyingi mlango wa 6 wa mwisho. Wa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam shadid alhayai wattawadu yakhsifu na'lahu wa yarqa'u thawbahu wa yahlubu shata Wayasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya. Ni maana ya maneno hayo? Kana sallallahu alaihi wasallam shadida alhayai watawadhu, Mtume alikuwa mwingi wa haya, tena alikuwa sio mtu wa kujipa, wa kutaka makuu. Watu wanafundishwa historia ya Mtume, akishona mwenyewe nguo zake, kama kutia kiraka nguo imepasuka akifanya, kiatu akitengeza mwenyewe kama kimeharibika, mifugo yake akikamua maziwa mwenyewe akifanya Rasulullah. Na alikuwa akiwatumikia wake zake nyumbani. Mtume anafanya kazi nyumbani, nikusaidie hiki, nikusaidie hiki. Yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya, ndio maneno yasemwayo katika Maulid. Wayuhibbu alfuqaraa walmasakin wayajlisu maahum wayaudu mardahum wayushayyi'u janaizahum wala yahqiru faqiran adfa'ahu alfaqru ashwa. Wayuhibbu alfuqara, alikuwa anawapenda sana mafukara Rasulullah, kwamba tuchukue tabia za kuwapenda maskini, tusiwapende matajiri tu kwa sababu wanatupa noti, na maskini tuwapende. Mtume alikuwa ndo wenzake. Wayuhibbu alfuqara walmasakin, alisema wayajlisu ma'ahum, na pia alikuwa akikaa nao. Maana sisi wengine tukikaa na watu wengine unaona pia asije akakugusa, sogea huko kidogo, sogea huko. Yajlisu ma'ahum wayaudu mardhahum, wakiwa wagonjwa naenda kuwaona, anawakagua. Wayushayyi'u janaizahum, na jeneza anazifuata makaburini. Kuna watu mpaka afe tajiri ndo aende mazikoni, masikini hana nafasi. Mtume hakuwa hivyo. Maulidi ndo tunaelezana, ndo mlango wa shadid alhaya unavyoeleza. Wala hamdharau fukara kwa ufukara wake, hakuna dharau hizo. Aliulizwa siku moja Rasulullah, ala yudhika rihu haula, akina Bilal bin Rabah wamevaa shuka, hawana hata nguo ya juu, wanatokwa na jasho, wanafanya dawa. Wale Makuraishi wale wenyewe vigogo wanafunga pua, wanamwambia Muhammad, ala yudhika rih haula, ina maana harufu zao hawa hazikunuki vibaya. Wewe uko na hawa wewe, maana hawa watumwa unakaa nao usikie harufu mbaya hawa. Wallahi hatusilimu mpaka uwafukuze hao. Mie haina maana kwamba Abu Jahl mheshimiwa wao nije msikitini eti nasali katika sala sote watumwa wako mbele na mabwana wao, itawezekana vipi? Wanataka mpaka wale waondoshwe. Mtume akateremshiwa aya, wasbir nafsak maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Subiri na hao hao, hao ndo Mwenyezi Mungu amewaridhia, amewachagua. Mwenyezi Mungu atizame sura ya mtu, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mungu anatazama katika moyo kuna nini. Hao wanakupenda hao, hao wako pamoja na, ndio maana wamekufuata. Basi vumilia yote unayoyapata, lakini usiwakimbie hao. Wayuhibbu alfuqara walmasakin wayajlisu ma'ahum. Kisha anasemaje Muhyi Barzanji? Anaendelea anasema, wala yuqabilu ahadan bima yakrah. Mtume alikuwa hamkabili mtu yoyote kwa mambo yanayomchukiza. Sisi tunatukanana tu. La yuqabilu ahadan bima yakrah wa yaqbalu alma'dhirata wala yuqabilu ahadan bima yakrah. Anakubali msamaha wa mtu anayekuja kumwomba msamaha, anaghani hapo mtu. Wayaqbalu almadhirata wala yuqabilu ahadan bima yakrah. Watu sallallahu alaihi wanafurahia ile manaqib anayoelezewa Mtume na shamaili. Tizama hapa nimesema kidogo baiti mbili tatu, kuna watu tayari hapa wameshapandisha ile mapenzi, yameshafika daraja. Hivi ndio maulidi yanavyofanya. Sisi tunapata ladha fulani tunapofanya maulid na kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tuna enjoy ndani ya nafsi zetu na kuipata furaha na halawat al-iman. Anasemaje? Wala yahabu al-muluk. Mtume alikuwa hawaogopi wafalme. Wayaghdabu lillahi ta'ala wayarda liridha, na alikuwa hakasiriki ovyo, anakasirika kwa ajili ya Allah na anafurahi, anaridhika kwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni tabia zake hizo. Yani tunaambiwa hizo tuzichukue, tujipambe nazo. Kisha anaendelea na msifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema wayamshi khalfa alashabi wayaqulu khallu dhahri lilmalaikati ruhaniya. Mtume akitembea nyuma ya masahaba zake akiwaambia twendeni, kama vile baba na watoto wake anavyowachunga chunga, asema acheni mgongo wangu, nyuma yangu kuna malaika ruhaniya. Kisha anasemaje? Anasema wayarkabu albaira walbaghla walfarasa wa himara. Mtume alikuwa anapanda punda, ngamia, farasi, nyumbu, anapanda, ni ndo muwasalati zake. Yarkab. Hizi ndo transportation za wakati huo. Angekuwepo leo angekuwa anapanda gari, anapanda haria kama ya kwangu. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake watu wengi wasema Othman Maalim anaendesha gari, shekhe gani yule? Dunia, dunia. Gari ndo vipando vya wakati ule, ndo vipando vyote alikuwa anatumia Mtume. Yarkabu albaira walbaghla walfarasa wa himara. Baadhu almuluki ilayhi ahda, wafalme wanampelekea zawadi, akipokea zawadi. Hakuwa mtu wa dunia, hakuwa mtu wa dunia, akitumia vilivyokuwepo. Wayasimu ala batnihi alhajara min aljuu, na wakati mwingine utampata amefunga tumbo lake kwa sababu ana njaa kali, hajala kitu, akifunga mawe. Na hii zipo katika shawahid, katika sira, akifunga tumbo lake kwa njaa. Masahaba wanakwenda wana njaa mpaka wamefunga matumbo yao mawe wapate ile tathbit. Wakifika pale wanamuona Mtume, wanamwambia Rasulullah, tizama hali njaa. Fayakshifu rasulu batnahu fa idha huwa qad rabata alhajarain. Mtume akifungua tumbo lake wanamuona Mtume amefunga mawe mawili, wao moja moja, Mtume mawili. Anambia nyie si mmefunga, angalieni na mie.